Yes, good morning, good morning my people. I love you the most. Nawapenda sana. Asante sana kwa sababu mmekuwa pamoja nasi mpaka wakati huu. Watu wamekuwa wakiulizia DCI Fred, DCI Fred yuko wapi? Yuko wapi? Yes, maswali yamekuwa ni mengi sana. DCI Fred yuko wapi? Kiukweli, it's true. Hata mimi nilikuwa nauliza maswali kama hayo, nikiuliza DCI Fred ameenda wapi? Manake kile ambacho tulikuwa tunaona mara ya kwanza, DCI Fred ndiye alikuwa anafuatilia hii kesi ya Champe kupotea kuanzia kwa Grace. DCI Fred ndiye alikuwa hapo, but all of a sudden tukaona DCI Fred hayuko. DCI Njagi akawa ameingilia hii kesi. Sasa DCI Njagi ameendeleza hiyo kesi mpaka amefika mwisho. Hata kama haijaisha vizuri, but tumeweza kumuona Senior Dave for the next time. Sasa ndio DCI Fred ametokelezea. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo ningependa tuweze kuyaangalia, tuweze kuyachambua kidogo, tuweze kujua ni kwa nini DCI Fred amekuja at this time na DCI Fred amekuwa wapi. Kwanza, kama huja subscribe kwa hii YouTube channel na una watch, na kuomba tafadhali weza kusubscribe kwenye Amanya Media, manake Amanya Media sisi sote ni mafans wa Senior Dave. Kwanza kabisa ninaanza nikimshukuru Malaika wa Norway. Malaika wa Norway, asante sana kwa ile kazi nzuri ambayo umefanya. Na pia mafanisi wengi hapa wanasema Malaika wa Norway, ulienda wapi? We miss you na kumiss. So Malaika wa Norway, asante sana na karibu tena, tuendelee hii kazi sote pamoja. We love you. Anyway, si eti hata nasema karibu tuendelee kazi pamoja asivu ho kuwa you have been there. Lakini niliona ile video yako ulisema kuna venye katika kazi yako security walisema hapana, hatutaki mtu kurekodi video hapa. Anyway, it's part of life and those are the challenges. So nimeweza kuona DCI Fred kwa Malaika Norway, wameweza kuzungumza na yeye. Kwanza, mara ya kwanza kabla sijaweza kurealize ni kama Malaika wa Norway amefika nchini Kenya ama bado yuko Norway. I was wondering, kumbe si DCI Fred alikuwa ameenda huko Norway and we have no information. We have been calling DCI Fred. DCI Fred, wacha nikuambie kitu moja. Let me tell you one thing. You have a lot of fans. Uko na mashabiki wengi. Hata kama nasikia kwa hiyo video ukisema utaambia mafans wa Malaika Norway ama mafans wa Senior Dave, but let me tell you, uko na mafans wengi sana. That is why when you go missing, haujaonekana, people, yani watu wanasumbuka sana wakiulizia DCI Fred yuko wapi? People are asking a lot of questions about you kwa sababu watu wanakupenda na sana sana watu wanapenda ile kazi ambayo unafanya. That is why unapopotea uonekani, yani ni kama watu hawana amani kabisa. Watu walikuwa wanapenda sana kukuona wewe ukiwa unaendesha ile case ya Senior Dave kupotea. But anyway, kwa sababu ya reasons ambazo umeelezea, I respect them. Ile kitu ambacho nataka kuzungumza hapa ni kuambia mafans, kwanza, kazi ambayo wamefanya mafans is a very good job and I really thank you all, kwa sababu bila wewe ambayo unaniangalia hii kazi haingeweza kufika mahali imefika. That is true. Kwa sababu gani ninasema hivi? Kuna mafans fulani ambao walidonate pesa yao kwa ajili ya kumsaidia Senior Dave.
Kuna mafans wengine ambao walisema kabisa, mimi niko nataka kutoa pesa yangu. But sasa pesa yenyewe, uchumi wa Kasongo ni mbaya, sina pesa. What am I going to do? Mimi I kept on encouraging that people, kama uko hapo, yani unasikia ungekuwa nayo ungetoa, but you don't have that money, pray for Senior Dave. Na kikweli watu wamekuombea wewe Senior Dave more, more and more. Na mpaka wakati tuliweza kukuona, huo ufanisi wote tulijua ni kazi ya Mwenyezi Mungu. That is why I say thank you to all fans. Na kwako DCI Fred, kwanza mimi nimefurahia maana nimekuona. Maana of course I was also amongst the people ambao walikupigia na simu, sikuweza kukupata kwa simu. But wakati umetokelezea, umezungumza, mimi nimefurahi sana. Na mafans, don't be worried. Ndio kuna wengine walikuwa wameanza kusema, oh, maybe Senior Dave wameweza kukosana na DCI Fred, lakini DCI Fred ameweka wasi, na mimi niliwaambia from the first time, kwa sababu ya ile kazi yenye DCI Fred anafanya, kuna uwezekano alikuwa amekuwa assigned sehemu nyingine tofauti. Sasa akawa ametoka hapa karibu na akaenda kule mahali ameasainiwa kazi, kwa sababu DCI Fred ni DCI wa serikali na anafanya kazi kwa serikali. Kama amekuwa assigned, nenda sehemu fulani ufanye kazi huko, na ni mbali na kule ambako Senior Dave yuko, itakuwa ni vigumu kumsaidia Senior Dave, kwa sababu Senior Dave ni wakati DCI Fred anafanya kazi kwa Senior Dave, si eti ameajiriwa chameni. Yaani ni kusaidia, ni ile roho ya utu, ni ile roho ya ubinadamu inamsukuma mpaka anamalizia kazi zake kule mahali ameajiriwa, alafu anarudi kwa Senior Dave kwa ajili ya kusaidia watu. Actually hilo ndilo jambo ambalo mimi kivyangu personally linanifurahisha sana sana, kwa sababu huyu ni mtu ambaye amekuwa assigned kazi mahali kwingine tofauti. Anafanya kazi zake, anamaliza, alafu anarudi tena upande mwingine, anakuja kusaidia, just kusaidia huyu mtu. That is why wameweza kusikana na Senior Dave for a long period of time na hawajakosana, kwa sababu hawa watu wote they are helping people. Yaani wakati unasaidia watu ambao wako kwa shida, wamefinyiliwa chini, hata Mungu anakupatia mibaraka ya kwake, unaendelea kunawiri na mambo yanaendelea mbele. That is why I really love these people. So kwa wale mafansi ambao walikuwa wanauliza Senior Dave yuko wapi? Senior Dave yuko wapi? Senior Dave yuko hapa. Ni vile tu alikuwa kazi mbali, but ameweza kurudi. Na kiukweli ni kama hii video hawajaitengeneza leo, ni kama imetengenezwa jana ama juzi, ndio sasa imekuwa uploaded. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu DCI Fred amesema clearly kuwa alikuwa anafuatilia hiyo case ya Senior Dave hata kama alikuwa mbali, na anasema kweli alikuwa anatamani, si eti hata alikuwa anatamani, anasema anatamani ili aweze kufika, aweze kusaidiana na wale maafisa wengine katika kumtafuta Senior Dave. So that is why nasema hii video ni kama walichukua jana ama juzi, wakati sasa imekuwa uploaded wakati Senior Dave ashapatikana. Maana anasema mimi nitaenda nimsaidie ili tuweze kupata Senior Dave. But we are happy Senior Dave ameweza kupatikana and it's our joy. Na by the way, keep on locked, maana nakuletea hiyo video hapa kali. Kuna video nimepata hapo safi kweli, nasema ni safi, lakini ndani yake iko na uchungu kweli kweli. Yale yote ambayo DCI, yani Senior Dave amepitia kwa msitu, ninayaandaa kwa video ambayo nitakuletea next. So kama uko hapa umeangalia hii video, umeweza kujua DCI Fred Ameweza kufika. DCI Fred yuko ndani ya nyumba. Weza kusubscribe na uweze kulike hii video. While you are waiting for the update ambayo nitakuletea kutoka kwa Senior Dave. Jamani, Mungu awabariki, Mungu awe pamoja na nyinyi, na mibaraka ya Mungu iandamane pamoja na nyinyi. Nawapenda sana. Muwe na siku njema.